Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kama vile tumeambiwa kwamba tuko na kesha Friday. Kesha, so tutaongelea mambo yake. Na hiyo kesha tumealika wageni, marafiki, na security iko very tight. Parking iko, pia jirani parking iko ya gari yako. Ufike mapema. Guy. Amen. Hallelujah. So mambo ya hiyo mkesha tutaongea mambo yake baadaye. Muigai, hebu simama, fanya hivi watu. Amen. Kuja tu hapa kidogo. Amen. Wangapi wanapenda huyu kijana? Kama haumpendi usiinue. Kama haumpendi usiinue. Kahaha. Kuja hapa. Wangapi wanapenda huyu kijana? Amen. Anafanya kazi mzuri ama hafanyi kazi mzuri? Anafanya kazi mzuri. Si tumpu appreciate na tumpigie makofi. Amen. Huyu kijana ako na roho kama ya Juma, ako na roho kama ya yule brother mwingine pia. Amen. Mchungaji Patrick, unakumbuka wakati tulikuwa tunaomba Mungu atupatie watu wa keyboard. Na huyu kijana ndiye alikuwa wa kwanza kufika. Ametupigia keyboard miaka mingi na hajawahi niitisha kitu. Hajawahi niambia mchungaji nione ya macho. Ninaomba tarehe 2. Acha tu celebrate huyu kijana. Kuja na 50 ya mamia tumbariki. Hata hiyo huwezi piga makofi. Yaani nikisema pesa hakuna makofi. Wangapi watamletea kitu? Mimi ni mmoja nitamletea kitu. Muigai Sade. Hawa watu watakuletea pesa. Na nitatafuta G4S ya kukupeleka nyumbani sababu ya security. Hallelujah. Semeni abarikiwe. Semeni abarikiwe. In Jesus name. Amen, amen, amen. Sikuweza kufika seremoni yake jana, kazi ilikuwa hapa mingi, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya mapenzi yake. I want to thank God also for the Rashid James. James, God bless you. Rise up, just rise up and wave us. Amen. Kuja tu, kuja tu. Nakupenda sana James. Huyu kijana huwa anatoka mbali sana. Mbali sana. Sawa sawa. Amen. Sasa na huwa anafanya kazi ya Mungu, anashikilia Sunday school. Keep it up. Sasa nataka kuambia Mama Shiro, uko na kijana mwingine. Huyu kijana uwe unajua venye anakuja na anaenda nyumbani. Fair ni wewe. Enda msalimie. Amen. God bless you. So hata leo atashughulika. Hakuna siku unafaa kukosa hapa kwa Sunday school juu ya fair. Amen. Hata hiyo hamtapiga makofi. Amen. So ni vizuri, wacheni tuwe tuna appreciate mtu wakati anafanya kitu mzuri. James ako shule. Sio eti ni kazi anafanya, si ndio? Eti atapata nauli afike hapa. Ikikosa ni hivyo. Na saa nyingine na unajua shetani analetaka visirani Saturday. Ndio pesa ikose, kazi ya Bwana iporomoke. Analeta visirani hata unakosa pesa ya chama na chama ni ya Sunday. Sasa unaona mpaka ni heri uende kazi Sunday ndio upate pesa ya chama. Na ukienda hiyo Sunday ana make sure hata ni heri uokote chini. Shetani ni mjinga sana kilimo. Lakini tunamshukuru Bwana sababu ya uaminifu. Tutakuwa tunaomba every Saturday. Mungu atufungulishe in Jesus name. Hallelujah. Amen. Tunaenda vizuri. Nikimaliza ibada nitarudisha Francisca kwa madhabahu. Francisca ni mshirika wetu ambaye ametushikilia sana na amekuwa rafiki wa hii kanisa na mshirika wetu kwa toka kule Dandora tulipoanza mpaka hapa, na nitamrudisha kwa madhabahu maana kuna kazi ambao alikuwa anafanya na ningependa arudie hiyo kazi. Why don't you appreciate that woman in Jesus name? I want again to thank my sister Daughter for the park kutoka kwa mchungaji. God bless you so much. Amen. Chairlady, utanichukulia jina ya dada yetu, namba yake ya simu. Nimemtafuta, karibu nimtafute na miguu. Na Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya ibada, my sister, nitakuombea. Nimeona umekuja na watoto wako, nitawaombea. Naomba mtulie, nitahubiri dakika kidogo kisha niwaombee. Na naamini kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tuko sawa mpaka mahali tumefika. So Bwana wabariki na awatendee mema, sababu ni mwaminifu. Nataka kuhubiri neno la Bwana, na ujumbe wetu wa leo unasema Daudi yuko njiani. Ambia jirani, Daudi yuko njiani. Ama in another way unaweza mwambia David is on the way coming. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu, hata ni kama ni kumgotea. Si hii salamu iliruhusiwa hii? Wakati wa corona sisi tulikuwa tunafanya hivi. Esther, na venye ulifanya mara nyingi. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. David is, ama Daudi anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie katika neno la Bwana kulingana venye Mungu atatusaidia, na tutabarikiwa na hili neno. Na wale ambao tumekuwa pamoja mahali hapa, Mungu awabariki. Wale ambao mmekuwa mkikuwa pamoja nasi kwa online na mkisupport mahubiri yangu online kuitazama, Mungu awabariki sana. Na ukumbuke kila siku kuanzia saa 8:30 kwenda mpaka saa 9 na robo ama na nusu huwa tuko live on Facebook and YouTube. So every day weekdays unaweza tupata Facebook na YouTube, Reverend Boniface Muchoki, na Bwana awabariki na awatendee mema in the name of Jesus. Na unaacha ujumbe wako hapa, unafuatilia. Na tukimaliza, make sure kwa account yako, kama haujafuata hiyo page yangu ya Reverend, ukaweze kuongea na one of our producers wakusaidie venye utafollow, ili kwamba wakati tunakuja inakutumia link, na Bwana atakubariki sana in the name of Jesus. Kuna ujumbe nilihubiri, I don't know whether it was on Wednesday. I think it was on Wednesday. Kuna ujumbe nilihubiri ambao umekuwa wa baraka sana kwa watu wengi. Nilipoenda kwa YouTube nilikuwa najiuliza kwa nini hii ujumbe umeenda sana, na jana nikapenda kuusikiza tena na nikasikia kulikuwa na mema ambao Mungu alikuwa ameweka katika hiyo siku. And I wonder hiyo siku yale niliyaona, oh, ilikuwa mazito hiyo siku, lakini namshukuru Bwana, nitakuambia baadaye yale niliyoyaona siku hiyo. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 17, hapo ndipo tunatoa somo letu la kwanza. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 4, hapo ndipo tutaenda tukisoma tufike 10, tutabarikiwa in the mighty name of the Lord Jesus. Biblia yasema aje? Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliatho wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa dalii ya shaba, na uzani wake ile dalii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mababa ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mpini wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Waisraeli, akawaambia, Mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si ni watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanichukie mimi. Mstari wa 9, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Mstari wa 10 asema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haya ni maneno ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Mfilisti, ama ukipenda Goliathi. Na mahali tumesoma imeongelea mambo ambayo Goliathi alikuwa amevalia na vitu ambavyo alikuwa amevalia, uzito wake na bei imenakiliwa, imeandikwa mahali pale ambapo tumesoma. Na mahali pale ambapo tumesoma tumeona kwamba yule jamaa ambaye anaitwa Goliathi alikuwa anadhihaki wana wa Israeli every day. Alikuwa anawa tusi every day. Yani anaongea mambo ya Mungu wao, ya kudhihaki Mungu wao kila siku. Na hiyo ndio ilikuwa kawaida ya huyu Mfilisti na huyu ambaye anaitwa Goliathi. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Na pamoja na hayo ambayo alikuwa anafanya huyu Mfilisti, kila asubuhi na mapema alikuwa anasimama anawachekelea wana wa Israeli, anamchekelea mfalme Saulo akimwambia hauna mtu hata leo saa hii ambaye atasimama apigane nami. Alikuwa anaongea maneno ya kumdhihaki, maneno ya kulaani na ya kuchukizo mbele za Bwana. Lakini haya yote alikuwa anayafanya kwa sababu Daudi hayuko. Haya yote alikuwa anayafanya kwa sababu Daudi hayuko. Na Daudi alikuwa malishoni. Daudi hakuwa kwenye katika hiyo vita. Daudi alikuwa mbali sana. Wala Daudi hakuwa anajua kile ambacho kinaendelea. Haleluya. Lakini haya mambo yote ilisukumana karibu siku 40. Kila siku akisimama analaani mtu wa Mungu, analaani mfalme Saulo, anamdhihaki, anaongea mambo mabaya, anafanya kila kitu. Na kwa ukweli Saulo alipokuwa anaangalia Goliathi vyenye amevalia, kwa kweli alikuwa anaogopesha. Usicheze na mkuki ambao Biblia inasema kichwa yake ilikuwa na kilo zaidi ya 10. Na urefu wake Goliathi hakuwa mtu wa fiti 7, alikuwa mita 6. Kwa hivyo huyo mtu alikuwa karibu fiti 20 ama 19 feet height. Kwa hivyo hakikuwa kimutu hivi hivi. Kimukuki chake kikao alikuwa anajua hivyo, anakiinua hivi. Yaani hakuna mtu angeweza kuinua ngao ya Goliathi. Hakuna mtu angeweza kuinua hiyo mkuki ambayo alikuwa nayo huyu Goliathi. Kila kitu kwake ilikuwa ni vitu vya kuogopesha. Lakini kwa mambo haya yote Daudi hayuko. Can you please upatie mtu high five, mwambie Daudi hayuko. Haya yote huyu mtu alikuwa anafanya, dhihaki hizi zote, laana hizi zote, madharau ambayo Goliathi alikuwa nayo, ni kwa sababu moja tu, mtu ambaye anaitwa Daudi ako malishoni, huko ndipo tu anachunga kondoo. Haleluya, haleluya. Daudi wakati huo haya mambo yote inatendeka, ako na kijiti tu. Mtu anisaidie na kamuti ka kijiti, hata kama ni ile ya darama. Bwana Yesu asifiwe. Ishapatikana. Wakati huu wote Daudi hakuwa na kitu kingine ambacho alikuwa nacho. Daudi ako malishoni, asije akajua ni nini inaendelea na ni kitu gani kinatendeka. Lakini kitu moja nataka nikueleze Daudi alikuwa anaelewa Mungu sana na alikuwa tayari ashaelewa kuna kitu ya kitofauti ndani yake. So katika maisha na hali yote ya Daudi hakuwa mtu kawaida. Alikuwa tayari ameelewa kitu ndani yake. Sasa unamuona kule yeye tu ako tu analisha kondoo zake, analisha zikienda hivi anazigeusha, zikienda mahali kuna wanyama wa mwitu anazigeuza. Na siku moja kukatokea duba ambao alikuja akaingia katika sisi la Daudi. Na Daudi, Biblia inasema aliingia pale ili kwamba amuokoe kondoo, na akaweza kuondoa kondoo za baba yake Yese. Kwa sababu ya nini? Daudi alikuwa anajua, I'm not here in vain, and what I'm doing it is not in vain. I know there is a reward. I know there is something that God will do for me in the mighty name of Jesus. So Daudi kuondoka yake hivi, alikuwa anachunga kile kitu ambayo alikuwa anachunga, na anazuilia kwa chochote kile kondoo za baba yake isije ikashikwa ama ikararuriwa na mnyama yeyote. Na kila jioni baba yake alikuwa anahesabu kondoo zake, anahesabu ngamia, anahesabu punda, kila kitu lazima ingepatikana. Lakini ilikuwa inapatikana sio kwa sababu tu ya Daudi, ilikuwa inapatikana kwa sababu ya Mungu aliye hai ambaye alikuwa msaada wa Daudi. Katika jina la Yesu Kristo, leo nimekuja na kitu ingine na nimekuja na neno hili ambazo niseme kuna watu wako hapa na wako jangwani, kuna watu wako hapa wako malishoni, lakini bado kuna kitu ambapo inatendeka, lakini hawajaelewa. Lakini kabla ya ujumbe huu kuna watu wataelewa na kuna kitu mtu atajua, aelewe kana kwamba mimi ni Daudi na niko malishoni, mimi ni mtu tu wa kulisha, mimi ni mtu tu ambao wa kuchunga vitu vya baba, lakini kuna mpango ambao Mungu atafanya siku ya leo by fire and by force in the mighty name of the Lord Jesus. Hallelujah. Daudi, Biblia inasema kwa haya mambo yote ako pale. Imagine aliokoa mpaka simba alimfanya kumfungua joo zake mdomo akavuja akamuua. Hapo ndipo Daudi alielewa kuna kitu ambapo Mungu anatenda kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa muujiza wa kwanza, kwa kamujiza kadogo Mungu alikuwa amefanya akikutumia, hiyo ni saini tosha, hiyo ni ishara tosha ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya na wewe. Mahali ambapo Mungu alianzia na wewe na mahali Mungu alikutendea kwa ya kwanza, usidhani kwa mara ya pili Mungu atakaa kando. Huyo Mungu ambaye alifukuza zile za kwanza atakusaidia kufukuza hata hizo kubwa, maana Mungu ni Mungu mwaminifu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Daudi wakati alifika mahali pale, ama akiwa pale, alisikia habari, akasikia 40 days kuna mtu ambaye amekuwa kila wakati akilaani, akidhihaki watu wa Mungu. Amekuwa akifanya kila kitu ambao ya kuchukiza ama ya chukizo mbele za Bwana, lakini kwa jambo moja asija akajua anafanya hivyo kwa sababu ni Sauli ako mahali pale, lakini angefunuliwa akaweze kuelewa Daudi ako malishoni na atafika. Na Daudi anafika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Saulo alikuwa tu pale ayasikize maneno ambayo Goliath alikuwa anayasema, ili kwamba akayachukue, ili kwamba akayabebe, ili kwamba akayasikie. Na mpaka yule mfalme Saulo alisikia uoga kiwango ya kwamba aliketi chini. Alitafuta mtu, alitafuta, alikuwa every morning jamaa huyo anaitwa Goliath alikuwa anasimama katikati yao anacheka ile kicheko ya madharau. Na waambia hata leo Saulo umekosa mtu. Saulo hata hakuwa na jibu kwa sababu ya uoga ambao alikuwa nayo. Lakini kitu moja ambao Daudi ama Saulo hakuwa anajua, kuna kitu Mungu anatayarisha. Daudi ako malishoni na akifika mambo yote itakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai.
Haleluya. Haya yote alikuwa anayafanya, haya yote ambayo alikuwa anayafanya, Saulo alikuwa ameogopa yake yote. Na kwa yule mtu ambaye ako hapa ameogopa kwa sababu ya maneno ya Mfilisti, Mfilisti wa kila aina, Mfilisti wa kila hali, Mfilisti ambaye ni mrefu, Mfilisti ambaye ako na uzito, Mfilisti ambaye anakufanya uogope. Leo nataka niseme Daudi ni kukuja anakuja, na sio Daudi mwingine naongea mambo yake, ni wewe ambao unaongea mambo yake Esther, ya kwamba roho ya Daudi itashuka juu ya kila moja mahali hapa siku ya leo. Na yeyote ambaye hajawahi jitambua, yeyote ambaye hajawahi jua ya kwamba ako na roho ya destruction, roho ya kuharibu, roho ya kufanya mashambulizi, roho ya kung'oa, roho ya kupanda, roho ya kubomoa, roho ya kuweka uhai katika jina la Yesu. Kuna mtu ataelewa leo ya kwamba leo ni Daudi, yeye kuna mafuta ambaye Mungu ameweka juu yake, na haya mafuta Mungu ameweka juu yako, Biblia inasema anointing will break every yoke. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu niulizie jirani, wewe uko wewe sahi tunaweza kuita Saulo ama tunaweza kuita Daudi ama tunaweza kuita Goliath? Niulizie tu jirani hiyo maswali. Amekuambia yeye ni Goliath? Amekuambia yeye ni nani? Mwambie hata kama amesema yeye ni nani, tutadiru na yeye kivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Goliath, sikize hapa watoto, children. Watoto tusikizane. Watoto tusikizane hivi. Kazi ya Goliath number 1 ni kuogopesha. The number 1 kazi ya Goliath ni kuogopesha. Kukuogopesha in a way that anakuambia hautaweza hata ufanye nini. Anakuambia hautatoboa hata ufanye nini. Anakuambia hautafaulu hata ufanye nini. Hiyo ndio kazi ya Goliath ya kufanya watu waogope. Watu wengi ambao wamewahi kurudi nyuma, watu wengi ambao hawakufaulu ama walifail, ni Goliath walikutana naye. Akawaambia tafadhali, hapa usijaribu, kuna kisirani na kuwaka hii area. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo aliyekuoa na kuambia hamtatoboa? Ni nani huyo unasema ni bwana yako na kuambia hamtatoboa? Na saa hiyo mshatoboa miaka 10. Sasa kama Mungu ashakusaidia umetoboa miaka 10, hiyo miaka ingine ndio sasa inaonekana kwamba sasa hautaweza kutoboa. Ni roho ya Ni roho ya Goliath. Kazi yake ni kulaani na kuongea maneno ya kuchukiza mbele za watu wa Mungu. Hiyo ndio kazi ya Goliath. Every day anakuambia you cannot make it. You cannot stand. You cannot shine. You cannot go far. Anakuambia everything mpaka ona. Hey, wacha tu nikubali hii matokeo ni hivyo. Matokeo ama jambo lolote uliolipata ama likakufikia kinyume na mapenzi ya Mungu, tuaminiane na tuamini kwa pamoja. Leo katika jina la Yesu tarehe 26 hakuna mtu hapa atatoka na uoga. Hakuna mtu atatoka na uoga. Ebu, na usikize hivi, na waoga kwa Mungu hawataingia. Waoga wote hii kanisa, kama wewe ni muoga, tukimaliza ibada leo Sunday usikuje. Tunaomba Mungu atupatie roho ya ushujaa according to the Bible. Biblia inasema roho tuliyopewa ni roho ya kutupatia ujasiri. Kitu ya kukuogopesha, kitu ya kufanya every time. Eti unasemaga mimi hata venye nimejaribu nimeshindikana, nimejaribu hata kung'ang'ana. Sisi sio watu wa kung'ang'ana, sisi ni wa kuweza. Mimi niliacha kutumia hiyo maneno eti bado nang'ang'ana. Oh. Eti bado nang'ang'ana wapi?
Wapi nang'ang'ana? Ni wapi nang'ang'ana? Hakuna mtu wa kung'ang'ana mahali hapa. Hallelujah! Tunaamini Mungu ambaye Revelation inasema he is the Alpha and Omega, he is the beginner and the finisher. Aliyeanza kazi ataimalizia. Wewe unang'ang'ana hapo kama nani? Sitang'ang'ana, Mungu ang'ang'ane mwenyewe. Akishindwa sio mimi, ni ndang'ang'ana yake. Mimi nang'ang'ania nini? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitu gani hapo tunang'ang'ania? So mpale turudi pale katika Ufunuo. Nilikuwa naongea mambo ya waoga. Iguoya, Biblia inasema, hebu sijui kama producer utapata in the book of Revelation, I think 21. Ya kwamba na huko nje, and outside the city, huko nje kutakuwa nani number one? Number one ambao watakuwa outside ni iguoya, waoga. Wacha tungoje producer atupe hiyo maandiko. Tutafutie huko au nje Revelation. Uza jirani muulize wewe uko pale gani? Mwambie leo Reverend hata kuacha na uoga hautaenda nao nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Usujaa. Usujaa. Unaona huyu Irene atasaidiwa na usujaa. 21 21:8, Revelation 21:8. Irene, we umewahi kuona hii kauoga mahali? Na everything wakati anatuongoza kitu lazima ikuwe orderly. Lazima ikuwe orderly. Hata watoto wakati huwa wanaongoza ibada wanakuwaga wanajua who is that. Hawatubebaki hao wengine uzito. Biblia inasema but the cowardly. Tukuthoma nginya Gĩkũyũ we. But the cowardly, unbelieving, abominable murderer, sexual immoral, sorcerer, idolater, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death. Kiswahili, you have it. Bali wao, kwa nini haikuanza na wezi? Haikuanza na malaya? Kwa nini haikuanza kuanza na wanyang'anyi? Imeanza na nani? Biblia inasema bali wa na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Haja yangu sio hiyo mambo yote, ni uoga ambao Saulo alikuwa tayari ashauchukua, ameununua, ameweka kwa mfuko, ameweka mfuko yote, ameweka kwa roho. Sasa hakuna kitu ambapo Saulo angeweza kufanya mpaka Daudi afike. Daudi ndiye atasaidia Saulo uoga yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka mahali tumefika tuko pamoja. Si unasikia kama saa hii tunaweza fukuza kiuoga kiende na kikiedaga? Wangapi walikuwa waoga na saa hii unasikia wanaweza babana? Usidanganyane. Inua mkono. Nilikuwa nasikia kama niko na uoga lakini saa hii nitakuwa shujaa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Umewahi kwenda na uoga ama umewahi kujua uoga ni nini? Uoga ni ukiwa na uoga hakuna mahali unaweza enda. I remember nikiwa mtoto mdogo nilikuwa natumwa nje. Mnakumbuka zamani nyumba kubwa ilikuwa pande hii na kitchen nayo iko ka kitchen kako pande hii. Sasa unaona mimi nikitumwa niendee kuni. Na saa hiyo ni saa 3 ya usiku. Mpaka nikisimama kwa mlango naangalia mahali kumeandikwa nguo zinapigwa na upepo, naona zinafanya hivi, naona na kabisa mchana niliona ni maguo imeanikwa hapo. Lakini usiku naona hawa ni watu wamepanga parade. Mimi sitaendea hizo kuni, kama mnaniua, mami sitaenda. Ninachapa ninalia na siendi. Nilipokuwa nakuja na kukua mkubwa mkubwa hivi, Sasa tulikuwa na mbwa ilikuwa inaitwa Ihiga na ingine ilikuwa Gasura. So nikitoka nje nasema Ihiga, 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 Gasura, Gasura, ndio mbwa ikuje tuende nayo inimalizie uoga. Uoga hauwezi enda mahali, hauwezi fika mahali kama uko na uoga. Hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hataki waoga. Waoga hawataingia kwa Mungu. Mmesikia watakuwa wapi? Kwa ziwa la moto huko wapi? Nje. Waoga. So usikawahi kuogopa jambo lolote. Lakini kwa nini Saulu anaogopa? Saulu anaogopa kwa sababu Daudi hayuko. Daudi akifika everything will change. Daudi akifika kila kitu itakuwa sawa na itabadilika. Na hakuna nyumba, hakuna familia hainaga Daudi. Mnasikia Kiswahili saa 7 ikifika? Haleluya. Mnasikia Kiswahili hii ya kutoka huko kule? Hakuna nyumba hainaga Daudi. Daudi ni mtu ambaye anapakwa tu mafuta. Mafuta inakaa hivi. Mtu ambaye kwa familia anadharauliwa. Mtu ambaye ndugu zake wakubwa ama wengine wadogo hawamtakaki, hawamtambuaki. Hata wakienda kwa mkutano ya familia hawatabuaki Jane, hawatabuaki Karo, hawatabuaki James, hawatabuaki Peter. Wanaonaga tu yule ambaye anaitwa yule ambaye ni Sonko amekuja na viti na buti iko na vitu, hiyo ndio inatambulika. Kunaweza kuwa kuna mtu pale amebarikiwa, lakini awe hana ile roho ya kuokoa jamii, kuokoa watu wa familia, familia ambayo imewekwa mkombozi. Na hakuna familia ambayo hainaga mnaziri, mtu ambaye amewekwa tu wakfu na Mungu ya kwamba siku moja ataokoa hiyo familia spiritually and physically. Awe mtu wa maombi, awe mtu wa kukaa katika maombi akitafuta uso wa Bwana ili kwamba asimamishe hiyo familia. Hebu guza jirani na umguse vizuri asikie uchungu, mwambie na ni wewe. Mwambie kama uko na kisirani na yeye, na ni wewe. Pastor, ni wewe. Useme ni dada yako ama brother yako. Ni wewe ambao roho imewekwa juu yako ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mtu ambaye anaingiaga familia, brothers and sisters wamekorogana, wamekorofana kule chini, wamekorofana kule juu. Yule mkubwa anasema yeye anadharauliwa, mdogo naye anasema naye hapendwi, wakatikati naye anasema anachukiwa kwa sababu nakujoga kapombe anatoaga roko. Anasimama hapo kwa familia anamwambia, mimi unajua baba buda yetu hanipendagi kwa sababu mimi nakujuaga kadogo. So mimi wacha tu ashughulike na ndugu yangu mkubwa, mimi si huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ako na matatizo yake, lakini hata kuwa na utofauti ya hawa familia, kuna yule anashikaga mdogo, huyu mlevi, yule anawakoroganisha, anawaleta wote pamoja, mnaziri. Na huwa anasikiwa na yule mkubwa, anasikiwa na mdogo, anasikiwa mpaka na yule wa mnyota. Do you know wa mnyota? Eh? Wa mnyota ni mtu ambaye anatumia. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi, haya mambo yote inayotendeka, inayofanyika, inafanyika kwa sababu ako malishoni. Si leo utoke malishoni uende mahali watu wenu wanadhihakiwa. Si leo utoke katika malishoni, Mungu ambaye aliyekuokoa, Mungu ambaye aliyenitoa kule aliyenitoa, hata hapa niko ninajua ile duano yake iliyoniokoa wakati huo, hata leo itabeba mtu na itanisaidia kusonga mbali katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali nilihubiri, I wish you were there, Mama Shiro. Watu walikuwa wanasimama na kiti, wengine mpaka wanatoa sadaka, wengine mpaka wakatoa maelfu. Wanalete hapa. Hapa hakunaga hiyo kitu inashikaga watu hapa. Kani kuhuthia muhuthagia inyuĩ. Wewe unasikia venye nasema? Unabaki na uzito. Hii ujumbe hamuibebi na uzito. Susan. Hallelujah.
Ujumbe inaingia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sitaki kitu, nataka useme tu amina. Sitaki kitu kingine, nataka nini? Na kama ni kunifunga unanifunga nisihubiri, ugojee nitamaliza na wewe. Kisirani yako nitakuachia na wewe kisirani. Nikimaliza na wewe utasirahi. Unaona mtu mnasema Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo ni migadho, ile ni ama mnafikiriaga kuroga ni nini? Vitu zingine about bora tu muakili na muamini, hiyo ni hivyo. Mnafunga mtu. Si tulikuwa, niliwaambia tukiwa shule tulikuwa tunafunga mwalimu na anafugika. Na tutiale ya rogi, hatukuwa warogi. Mwalimu wa Kisugu na wa Kiingereza alikuwa very tough. Na hii tabia msisikie wale mko. Tunachukua uzi ya kushona sweta, tunaweka makudo. Unaona ile kufunga. Tunaweka ile saba. Alafu unajua shule za zamani haikuwa na simiti nini. Tunaweka pale kwa mlango. Tunajua lesson ya mwalimu wa English anakuja. Tunaiweka pale alafu tunaweka mchanga. Na tunafanya hivi na miguu. Mwalimu anaingia kwa class na ukali. Akifuka tu hapo anaweza kuchanganyikiwa. Na leo what was the last lesson? Saa hiyo tumemfunga kila mtu hapa, tumefanya hivi kwa shule. Anajaribu kusomesha, anajaribu, anachanganyikiwa, dakika 10 anaongea, anatoka nje. Hebu angalia kama kuna mtu anatufunga hapa. Mwambie laini yangu iko clear. Hakuna kufugana. Bwana Yesu asifiwe. Rudi hapa. Daudi ako pale malishoni, lakini yeye mwenyewe tayari Mungu ashamtayarisha kwa sababu ya kusudi la Bwana. Mstari wake wa 13, verse 13, 15. Hiyo tu Samueli 17. Na hiyo hiyo tu ndio tutasoma, hatutaguza ingine. Kama kuna ingine nitasoma overhead. Hallelujah. 17, 13 verse that, 17 kuanzia mstari wa 13 twende 14, 15. Biblia inasema the three oldest son of Jesse had gone to follow Saul to the battle. The names of his three sons who went to the battle were Eliab, the firstborn, the next to him Abinadab, and the third Shammah. David was the youngest, and the three oldest followed Saul. The three oldest followed Saul. Hebu tusike tu 16 tukiruka tukisimamia hapo. Ama imefika mwisho. And the Philistine drew near and presented himself 40 days, morning and morning and. Haya, turudi kwa wale ambao walikuwa wadugu, brother to David. Kuna Abinadabu, kuna Shama na huyo mwingine anaitwa Absalom. Hawa watu wote walifuata Saulo, walienda naye katika vita, walienda naye mahali alikuwa anadharauliwa, mahali alikuwa anachukiziwa, mahali ambapo chukizo ilikuwa, maneno ya kudhihaki Mungu yalikuwa, hapo ndipo walienda. Lakini wasije wakajua ya kwamba Abinadabu kuna kitu ambao hangeweza kuelewa na Shama, ya kwamba sio wao wangesaidia Saulo, ni Daudi alikuwa asaidie Saulo. Mara nyingi kuna watu wanaweza tembea nawe na wakuwe nawe, lakini wao tu wakuwe hawana udaudi ndani yao. Na kama hawana udaudi ndani yao, hawawezi wakakusaidia, hawawezi wakakushauri, hawawezi wakakuombea, hawawezi wakakufariji, kwa sababu ndani yao hakuna udaudi. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa na Saulo, walikuwa na huzunika, walikuwa na muonea huruma, lakini hakuna kitu wangeweza kumsaidia Saulo. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Daudi wakati alifika, walimwambia Daudi alifika, akawauliza kunaendaje? Mambo inakaa namna gani?
Kitu gani kinaendelea hapa? Eliabu anamwambia Daudi, rudisha mshane yako kule unakuaga. Rudisha hiyo maneno yako na huko, ondoka mahali hapa, toka mahali hapa, kaa kando. Lakini kwamba asije akajua ya kwamba anayeongea mambo yake yeye ndiye ataweza kuokoa, sio tu mfalme Saulo, lakini ataokoa mpaka watu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni kitu ambayo haikuwa inaonekana, by the way. Ni kitu ambayo mtu hangeweza kujua hii ndio Mungu anataka. Sometimes and most of times Mungu hatakagi wale watu ambao wako na nguvu, wale watu ambao wako na uwezo, wale watu ambao wako na miaka, wale watu ambao wako na pesa nyingi. Mungu anatafuta roho ambayo imefunguka ili kwamba akaweze kuitumia. Hiyo ndio tu sababu ya Mungu. Daudi wakati alifika alikuwa anaulizia, niambieni kile kinaendelea, niambieni kile kinafanyika, niambieni kile kinatendeka. Ndugu zake wanamwambia ikara kuraihu, kaa mbali. Lakini Daudi alizidi kukaribia na kuuliza maswali. Roho ya Daudi ikiwa ndani yako, hata watu wakuambia urudi nyuma, hata watu wakuambia unyamaze, hata watu wakuambia usiende hiyo kanisa, hata watu wakuambia uchukiane, hata watu wakuambia hawakupendi, ukiwa na roho hiyo ya Daudi utasukumana na vitu, hata zile ambazo zinakaa moto, hata zile ambazo watu wengi walishindwa na hizo vitu. Wewe ukiwa na roho ya Daudi utapita mahali ambapo watu wote walishindwa kupita, watu walilemewa na kupita, watu wenu walilemewa na kupita. Wewe upite hapo, kwa sababu Daudi, roho ya Daudi iko ndani yako. Leo ninaomba kwa jina la Yesu, kila mmoja ukainua mkono wako. Naomba roho ya Daudi ishuke kwa hiyo mikono imeinuliwa. Roho ya ushujaa, roho ya mamlaka, roho ya utajiri, roho ya kuua Goliatho ishuke juu yako katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi na useme haleluya, useme haleluya. Mstari wa 21, tuko na haraka. Mstari wa 21, 22, 23, tukienda tukiendaga, na ukae bali, ukae hapo karibu sana producer. Biblia inasema, for Israel and the Philistines had drawn up in battle array, army against army, jeshi kwa jeshi wapigane. Tuendelee. And David left his supply in the hand of the supply keeper, ran to the army, and he came and greeted his brothers. Alipowasalimia ilitendeka nini? Continue. Then as he talked with them, there was the champion, the Philistine of Gath, Goliath by the name, coming up from the armies of the Philistines, and he spoke according to the same one. So David heard them. Sometimes you heard them, but you don't do like them. Sometimes you heard them, but you don't behave like them. Sometimes you reason and you don't do what they advise you to do if it is wrong. As we continue, my producer. And all the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were dreadfully afraid. Watu walikuwa wanatetemeka hivi na wanaogopa everything. Biblia inasema ya kwamba, so the men of Israel said, have you seen this man who has come up? Surely he has come up to defy Israel. And it shall be that the man who kills him, the king will enrich with great riches, will give him his daughter and give his father house exemptions from the tax in Israel. Exemption from the tax in Israel. Atakayepigana na huyo Mfilisti, number one, atatajirishwa kwa siku moja. Egotonga ũguo na mũthenya ũmwe. Kai, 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 kai. Gĩkĩ kĩega, gĩkĩ gĩthomo nĩ kĩega. I am enjoying myself. Atakayeua huyo Goliatho for the first day, kwa kitu ya kwanza atatajirishwa, na utajiri wake utakaa milele. You are not understanding my preaching.
Ni lazima kuna ahadi hapa Bwana anapeana ya kwamba atakayeua huyu Goliathu atatajirishwa kwa haraka na kwa siku moja. Alafu baadaye Biblia inasema atapewa binti wa mfalme akuwe mke wake, na pia ataweza kuondolewa, hatawahi kulipa ushuru katika nchi hii. Daudi pale anasikiza maneno yote ambayo inasemekana, haya yote anaweka ni tick, haya yote anasema ni ndio, haya yote anasema ninakubali. Ninaomba kwa jina la Yesu kila mtu leo akubali ya kwamba kuna roho inashuka, kuna mambo inatendeka, kuna kitu inatendeka katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba utajiri wa siku moja, nguvu ya siku moja, baraka ya siku moja, milango itafunguka kwa siku moja, maombi ya wakati mrefu itajibiwa kwa siku moja, jambo uliongoja kwa miaka mingi litajibiwa kwa siku moja. Hey! Walipofika mahali pale, tuendelee, tumako tulikuwa wapi? Hebu rudi hapo, rudi hapo 20, tumefika mstari wa gani? Unake madutirie ndathoma githungu rurimi ruimbire. 20. So the men of Israel said, have you seen this man who has come up? Surely he has come up to defy Israel. And it shall be that the man who kills him, the king will enrich him great riches, will give him his daughter, and give his father's house exception of from taxes in Israel. Hapa ndio kuna key. Ambia jirani, hapa ndio kuna key. Biblia inasema kwamba then David spoke to the men who stood by him. Hallelujah. Hebu shikilia hapo. So then David spoke to the men who stood by him, saying, what shall be done for the man who killed this Philistine and takes away the reproach from Israel? Eheria gĩconoko kũrĩ Isiraeli. For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the army of the living God? Mapepo ambayo unapiganaga nayo haikuwagi imetahiri. Mapepo ambayo inafanyaga utoroke haikuwagi hata na ndefu, haikuwagi na manywele, haikuwagi na miaka mingi. Mapepo ambayo inakufanyaga utoroke. Sitamaliza. Si wewe unajua gani mapepo inafanyaga utoroke? Haikuwagi imeimarika, haikuwagi imekomaa. Mapepo ambayo inakufanyaga uogope haikuwagi na deru. Tuendelee hapo chini. Producer. Amen. And the people answered him in this manner, saying, so shall it be done for the man who kills him? Now Eliab, his oldest brother, had when he spoke to the men, and Eliab's anger was aroused against David. And he said, why did you come down here? These are the people who always want you to go back. And wale watu ambao wanatakaga urudi nyuma all the time. Wanatakaga ubaki nyuma all the time. Wanatakaga usiwe mbele ubaki nyuma. Wanatakaga uwe unahaibika. Wanatakaga uwe, hata kama kuna kitu Mungu amefanya, wao wanaonaga hakuna kitu imefanyika. Hallelujah. Hata ukifanya nini wanaonaga hakuna kitu imefanyika. Hata wakiona uko na tu pesa, waona uko na giribiri kwa wallet, wanasemaga ni hizo bili tu, zikiisha taanza kutukopa kopa. Lakini wasije wakajua baada ya giribiri kuwa kwa wallet, kuna pesa ingine iko kwa M-Pesa, kuna ingine tutaweka kwa akaunti, kuna ingine tumelipia watoto shule, kuna ingine tumeweka stoko kwa kazi, kuna ingine tunasaidia wazazi. Bado wakitudharau tu. Yeye mutinge bowani. Haya, hapa inasemaje? Now Eliabu his oldest brother heard when he spoke to the men, and Eliabu anger was aroused against David. Makasiriko ya mtu ambaye hakuna kitu nahitaji kwake, lakini amekukasirikia bure. Umewahi kukasirikiwa na mtu bure? Mtu amekuona tu amekasirika na wewe for nothing.
Tumekutana kwa njia. Waiga thimu yothe haha. Pastor, iga thimu. Nĩndamenya wĩ kiugo-inĩ. Nĩ niĩ ndĩrahunjia, we nĩ ũkahunjia Sunday. Spoke to the men, and Eliabu anger was raised against David, and he said, why did you come down here? Sasa walikuwa wanataka akae tu kwa malisho kule ambaye alikuwa analisha. Walikuwa wanataka tu akae jangwani, walikuwa wanataka tu akae na huko. Hey! Hey! And he said, why did you come down here? And with whom have you left those few sheep in the wilderness? Umeachia kondoo hizo dogo hivyo akina nani? Ni nani hawa wanalisha? Ni nani hawa wanachunga? That is none of the business ya Daudi. Hapa hakuna biashara ya Daudi. Biashara ya Daudi ni kuona huyu ambaye hajatahiri ako na uwezo gani mbele ya Mungu aliye hai, muumba wa juu na mbingu. Your mission be accomplished when you understand you, who are you, in the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba, and he said, twakinya ku, and with whom you have left those few sheep in the wilderness, I know your pride and your insolence, in the insolence of your heart. Mweteo na nini hiyo ingine? Kujifanya. Tunajua venye wewe unajifanyaga na maringo yako, venye huwa unajifanya kila kitu. Mtu simu nisomee tulikuwa wapi? For you have come down to see the battle. You have come down to see what? Umekuja hapa chini ukuja kuona vita. Sijakuja kuona vita, nimekuja kupigana vita. Sijakuja kutazama, nimekuja kuingia ndani. Sijakuja kunyamazishwa, nimekuja kusema makusudi ya Bwana. Sijakuja kwamba nikaliwe, nimekuja nikaliane. Sijakuja niambiwe ninyamaze, nimekuja niambie watu wanyamaze. In the mighty name of Jesus. Wanamwambia ya kwamba wewe tunajua, we don't know wa kwamba umekuja tu kuona vita. And David said, what have I done now? Mimi nimewauliza nini? Kebute kama kwa weka mikono hivi. We, fanya tu hivi na maringo. Hii neno inaingia kaka hivyo tu pole pole tukicheza. Wewe utafanya hivyo. Turudie. Ambia jirani nimefanya. Nimedu. Nimedu nini? Daudi anauliza, and David said, why have I done now? Is there not carcass? Tuendelee na hapo ingine. Then he turned from him toward another and said the same thing. And these people answered him as the first one did. Wakamjibu kama vile mtu wa kwanza alifanya, alimjibu. Haha ni watu, hapa ndipo watu huwa wanatorokea. Ukiona mtu wa kwanza amekujibu kitu yenye haikukufurahisha, na shetani naye ameleta mtu mwingine naye amefanya kitu yenye haikukufurahisha, unaona ni kama hii ndio mapenzi ya Bwana, ni kama Mungu anataka ikue hivyo. Tunaelewana? Eh? Mama Siro, tunahubiri pamoja. Hallelujah. Si ungemwambia kuja nipaguze. Hallelujah. Amen. So we huyo pia wa pili akamwambia the same. Kuna watu huwa wanakuja wanakushambulia, wanataka tu urudi nyuma. Muthikiririe, ona hata nikitoa ile ya damu, msikize mimi. Chereni na Mama Shiro. Ni hii tu. Na ishafika. Naonea 18. Now when the word which David spoke we are heard, they reported them to Saul, and he sent for him. David alikuwa persistent ya kwamba I am here with a reason, I am here with a purpose, I am here with a mission. Na katika kusukumana kwa maneno ya Daudi, the report ikaenda mpaka kwa Saulo ya kwamba there is man, young man ambaye anakaa kama anaropokwa, anafogodhwa, yani maneno ambayo inatoka kwa kinywa chake haieleweki, haitambuliki, haijulikani. Na maneno ya kinywa changu si lazima ieleweke, matokeo ndiyo muhimu.
Kila nitafanya ndio kinangojewa. Kile ambacho hatua nitachukua, hiyo ndio muhimu. Matokeo na kuwa yangu na kuongea yangu, inaweza kuwa Kiswahili yangu sio mzuri, Kiingereza yangu sio mzuri. Matokeo ya neno la Bwana, wakati nguvu ya Bwana imeshuka, hiyo ndio muhimu. Riba ya katereba, hiyo ndio kitu ambayo ni ya maana kwa maisha yako, sio hizo vitu zingine. Praise the name of the Lord. Then David said to Saul, si amefikishwa? Si amefikishwa? Ni amejipeleka. Si nikupa habari imefika. Ng'ang'ana mchungaji mpaka habari yako ifikie mfalme. The Bible says this kingdom suffer violence. Na wale ambao wanaung'ang'ania wanaushika kwa nguvu, by force. Sio Daudi alijipeleka kwa mfalme, ni maneno ya Daudi ukahaha. Maneno ya Daudi ndio ilifanya maneno yake ikafika kwa Saulo, naye Daudi akaendewa, akaambiwa kuja tueleze hiyo maneno ambayo unasema. Ndugeshoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuja tueleze hiyo maneno vizuri ambayo unayasema. Ikafika kwa Daudi. Ilipofika kwa Daudi, imeondokea watu wangapi? Imeondokea ndugu zake wawili, madharau, kisirani. Inawaingia hii kitu. Imewaondokea hawa watu wote. Imebaki tu sasa mfalme na Daudi. Habari yako si kwa watu wengi wale ambao walikusimamisha. Habari yako na haja ya moyo wako ni mambo yako ifike mahali inastahili. Mambo yako ikishafika, maombi yako ifike kwa kiti cha enzi, hata watu waongee, wewe utawaambia nimedu, nimefanya, haleluya, madhari nimekosea. Sasa wewe unauliza, akina Eliabu anamwambia Daudi, rudi katika malishoni, enda ukashughulike, umeachia kondoo nani? Na Daudi saa hiyo ashapanga kazi. Sema kupanga kazi. Sema kupanga kazi. Daudi alikuwa amepanga kwamba nyinyi mchunge hizi kondoo, niende nikashambulie huyu ambaye anafanya mashambulizi na kuwalaani watu wetu. Siku moja nakutabiria in the mighty name of the Lord Jesus, siku moja utoke Nairobi uende kwenu na gari kubwa na pesa nyingi, madharau mliodharauliwa, kisirani mliowekewa, watu ambao waliowacheka, uambie nimekuja na nimekuja nikiwa vile nilivyo, katika jina la Yesu Kristo. Wengine waliwaingilia wakakwambia simama, usioleke huko, usiende na huko, usifanye hiki, uwatokee huko na kinywele kingine na suti ingine na kiatu kingine, hey! Na gari kingine ambacho unatoka kama umesimama, hakuna kulala kama unatoka kama umesimama, nywele unafanya hivi, unaambia hai maclassmate, hai majirani, hai makazi ni hai. Ni heri kwa Mungu, ni heri kwa Mungu. Na sisi kwa shaitani hatutarudi. Hata atuambie atatupea nini kwake, maskini fukara ng'ombe. Shetani hanaga kitu. By the way, shetani yani kubwa aliumbwa. Shetani hanaga chochote. Muthini. Ni nagire mutongu. Mimi ni maskini. Mimi, by the way, I'm rich gukira shetani. He had nothing. Shetani akikupea milioni atakujia zako 5. Wewe utaenda hasara ya ngapi? Utaenda hasara ya ngapi? Utaenda hasara ya ngapi? Akikupea 100,000 atakujia zako elfu mia ngapi? Nani sonko? Wewe na shetani nani sonko? Nani amenyang'anya mwingine? Nani alikudanganya mwingine wa kwanza? Naona kubali kuingia box. Piga jirani high five, mwambie tunaenda vizuri. Akaige na kamuti no muigue. Hii kamuti ni kazuri. Turudie hiyo maandiko. Hallelujah. Wakamwambia ya kwamba nini? Then David said to Saul, let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight with this Philistine. Mimi mwenyewe, can you frontier yourself? Ujitolee useme, every demons, every powers, every principality Yenye inasumbuaga kwetu, I will rise and fight against them in the name of Jesus. The reason why you are anointed, you have the power of the Holy Spirit. You know the name which is above all names, according to the Philippians 2 and verse 9, that we were given the name above all the name, all the names. And every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. Ukishajua ya kwamba wewe unajua kitu, unajigoka hivi unasema, ni kweli wanakaa, ninakaa mogoroki, ninakaa sisikii vizuri, ninakaa kama nimeinama, ninakaa kama niko na mashida, lakini niruhusiwe ning'ang'ane na hii shida na nitaiangusha. Wapendwa, nitaiangusha. Wazee, nitaangusha shida. Wahubiri, nitaangusha hiyo shida. Wa kanisa la True Christ Voice for Church, msije mkayubayuba, msije mkatetemeka, msije mkaona kama tumefika mwisho. Nitaangusha hiyo shida ambayo huwa inatusumbua mahali hapa. Turudi hapo maandiko. And Saul said to David, you are not able. And Saul said to David, you are not able to go against this Philistine to fight with him. Hauko tayari, wewe hautoshi kupigana na nani? Na huyu Mfilisti. Ni Daudi anaambiwa, you are not enough. Haujafika viwango. Haujafikisha, zinaitwaje na Kiswahili mzuri? Kai. Kanuni, ni kanuni. Haujafikisha kanuni ama qualification ya kupigana na huyu mtu. Ni Daudi anaambiwa. Lakini Daudi anasikiza kweli Saulo? Wewe tathikiriria busiska. You are not able to go against this Philistine to fight with him, for you are a youth. Wewe ni kamtu kadogo sana. And he a man of war from his youth. Yeye ni mtu wa vita tangu kuzaliwa kwake mpaka leo. Yeye ako na experience. Mambo hapa is not about experience. It is not about how you are learned. It is not about how you speak English. It is about how you are connected with above. How you are connected with heaven. Hey! Tunyamazishe mpaka ile mapepo inakaaga kwa mto ya kwenu. Mahali ukiwa msichana, ukiwa kijana, ulikuwa unaenda kuchota maji. Uiambie in the name of the Lord Jesus, tunasema hivi, ninainuka na naenda kwa jina la Yesu. Hatutanyamazishwa. Hatutanyamazishwa. Hey! Your servant used to keep his father's sheep, and when a lion or a bear come and took a lamb out of the flock. This is what David used to do. I went out after it and struck it and delivered the lamb from its mouth. And when it lies against me, I caught it by its spear and struck and killed it. Si huwa sisamehei. Daudi ana explain who I am. Who? Ya kwamba kuna wakati duba huwa inatokea inashika mbuzi, naenda nashika hiyo duba na inyang'anya mbuzi, na ikijaribu mimi hiyo duba ifanye makosa inijaribu mimi, huwa naishika tena naibagua, yani na fujanisha na ua, namalizia hiyo maneno. Sasa Saulo anasikiza hii maneno, anabaki kinywa wazi. Guy, eh? Eh? At this age? At this age, are you serious? Sometimes they will despise you, they will kudharau you. Lakini proof that you are a man who love God, who is connected. Wakikuroga asubuhi, kesho yake wakiamuka, wanaona waliyeroga ndio ameinuka sana. Why? Kuna roho ya Daudi kwa juu yako. Daudi anaelezewa na Saulo hiyo maneno. Kaitumire gũkũ mwathani. Your servant has killed both lion and bear. Nimeua simba na nimeua duba. And this uncircumcised Philistine will be like one of them, seeing he has defied the armies of the living God. Huyu Mfilisti ambaye hajatahiri, ambaye anadharau na wakuadhihaki watu wa Mungu, hata yeye nitamfanya vyenye nafanyanga simba.
Na vyenye nafanyaga duba, hapo ndipo na yeye nitampitishia. Mnaigua hata inywe, mnasikiza aje? Si kuna wakati ulikuwa unashindwa kulipa kasigo. Miezi mbili nika. Kana bebana miezi mbili na saa hiyo ni 1500. Saa hiyo ni 15. Mungu akakutoa kwa hiyo kajuba akakupeleka kwa double. Akakutoa kwa double akakuleta kwa self. The same God ambaye alikuwa na Daudi kule ndio alikuwa anaongea mambo yake. Mungu ambaye alikuwa na wewe last year ako na wewe this year. Aliyekusaidia last year atakusaidia this year. Do not despise yourself. Hebu turudi hapo tukimalizia. Tuende wapi? Moreover, David said, the Lord who delivered me from the paw of the lion and from the paw of the bear, he will deliver me from the hand of this Philistine. And Saul said to David, go and the Lord be with you. Hallelujah. Can you clap for this? Saulo amemwambia Daudi, ujue hapa ni baraka tayari zimeachiliwa. Go and the Lord be with you. Game short. As long as Mungu ametembea na wewe, ako na wewe asubuhi, ameamuka na wewe ukiondoka. Malizana na hawa wengine ambao wanaigiza kisirani, Mungu atashughulikia katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. And the Lord be with, and the Lord be with you. Mstari wa 42, 42. Unajua kuna watu walituacha miaka iliyopita na huko wanafikiriaga bado venye tulikuwa ni hivyo tuko. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, and when the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was only a youth, ruddy and good looking. Ruddy and good. Ruddy nĩ ndũĩ rĩu rũkĩndarĩria mũno. Tiga kũnjiga, tiga kũnjiga mũno matikoneke kũrĩa onire ta kĩrĩa. Eh? Kajamaa kadogo kakona na kaguvu alafu kahadi sawa. Ama sio mimi nimeona vizuri? Eh? Alafu kahadi, lakini bado hawajafikia, wanaona bado hakajafikisha qualification. Tuendelee. Tuendelee. And when the Philistine looked about his and saw David, he disdained him, for he was only a youth, ruddy and good looking. Ni kama ni jamaa ungependa to overlook, uweke macho yako hapo umuangalie. Tuendelee. Tuendelee 40 hiyo ingine. So the Philistines said to David, come to me and I'll give your flesh to the bird. Hebu turudi 43. Heke ndukiaga hau. So the Philistines said to David, am I a dog that you come to me with a stick? And the Philistine cursed David by his gods. Hebu sikiza hapa, we producer Anthony uchape Emmanuel. So Philistine said to David, Mfilisti wakaanza kusema ya kwamba mimi ni mbwa. Ukiniangalia mimi ni mbwa uone kama utakuja na kijiti kama hii. Degui, mimi ni mbwa. Eti kuja na kijiti kama hii. Tena Wafilisti wakamlaani Daudi, wakamtusi na wakamlaani na Mungu wake. So hakuna kitu ambapo Daudi aliona kilikuwa kwake kiko sawa. Everything he sees kung'ang'ana na kutokurudi nyuma, by fire and by force. Turudi nyuma mpaka nihakikishe nimefika mahali tunafika. Mstari wa mwingine unasema tuthire uguo. So the Pharisees said to David, and Pharisees said to David, come to me and I'll give you a flesh to the bird of the air and the beast of the flesh. Kuja hivyo unakuja wewe, nitapeana nyama zako kwa ndege wa angani. Leo sapa ya ndege, nyoni, ndege za angani, wewe ndio utakuwa sapa yake.
Sasa Goliath anashindwa, anaongea mambo gani? Tuthiĩ na mbere. Tuendelee. Tuendelee tu hata tumalizie maneno. Then David said to the Philistine, you come to me with a sword, with a spear, and with a javelin. But I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the army of Israel, whom you have defied. Huyo Mungu ambaye unadharau, huyo Mungu ambaye unaongea unamdhihaki, nimekuja kwa jina lake. Nimekuja kwa jina lake. Nimekuja kwa jina lake. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your head from you. And this day I will give the carcasses of the camp of the Philistine to the bird of the air and the wild beast of the earth, that all the earth may know that there is God in Israel. Let us repeat there. This is the day. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your hand from you. I will strike you and take your hand from. Inua mkono wako in the name of Jesus. Kila shida ambayo imekuwa ikisimama mbele yako, ambayo imekuwa ikikudhihaki, ikikusumbua, leo tunaikata kichwa. Ngwa! Leo tunaikata kichwa. Ngwa! Leo tunaikata kichwa. Ngwa! In the name of the Lord Jesus, aliye juu mbinguni sana, tukimpigia makofi. Twende 47. This day the Lord will deliver you into my hand. Tuthi na kuku kũngĩ. Twende 47. Nĩkũ tũrĩ gũkũ. Then all these assembly shall know that the Lord does not save with sword and spear, for the battle is the Lord, and he will give you into our hands. Leo itajulikana ya kwamba Mungu hata hawezi akaokoa kwa sababu ya upanga na mkuki na ngao, lakini anaweza okoa kwa jina lake, kwa maana vita hii siyo yetu. Vita yetu iko na mwenyewe. Sisi wenyewe tuko na mwenyewe. Sisi wenyewe tunamuelewa aliyetuita. Yeye ni mwaminifu. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. So it was when the Philistines arose and came and drew near to meet David, that David hurried and ran toward the army to meet the Philistine. Hebu kidogo tu, dakika moja. Pandi kikosi kile kimekaribia. Watu maelfu wamechukua hatua, wamekuja. Nao Waisraeli pia na jeshi wamechukua hatua, wamekuja. Lakini imefika mahali Daudi ndio ako mbele, sio jeshi la Waisraeli. Daudi akasongea mbele hatua mbele ya jeshi lake, akamtazama Mfilisti, akamwambia, utajua leo Mungu haokoi kwa upanga na mkuki, lakini kwa jina la Yesu leo nyama zako nitazipea ndege wa angani. Maneno ambayo umewahi kudhihakiwa, go and face them again with this new anointing. Uende uambie mpaka kwa nyumba yako, uende uongee kwa nyumba yako, uende utabirie hata nyumba yako, uende utabirie kabati yako mahali unawekaga vitu, uende katika ile account unawekaga pesa uitabirie, unaseme kila dhihaka iliyowekwa hapa ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo, na sitawahi kukosa pesa, sitawahi kukosa, sitawahi kukopa. You prophesy yourself. Hallelujah. Tuendelee. Then David put his hand in his bag and took out the stone, and he struck it and struck the Philistine in his forehead, so that the stone sank into his forehead and he fell on his face to the earth. The man with the 20 feet, giant, with full of armed weapons, kamawe kamoja tu Daudi alitoa, akamrushia, akamgonga hapa kwa utosi. Lile jiwe kwa power and by force likamuingia ndani. Badala ya kuanguka na huku, alianguka na huku. Shida ile huwa inakusumbua, itolee tu kama kamoja leo. Usitoe mbili, toa tu kama kamoja, useme enough is, alafu urushe kwa jina la Yesu, itaanguka. Baada ya Goliatho kuanguka, Daudi alikimbia, alichukua upanga wa Goliatho akauchomoa. Huo upanga ndio alitumia Kukata Goliathu polepole kumalizia. Kisha akaweka ile kichwa, akawacha kiwiliwili hapo kinamwaga damu, akaweka, akachukua kiteo, gitaruru, akachukua ile tray, ile kiteo, akaweka kichwa, kainua mbele ya Wafilisti kwamba waweze kujua Mungu aliyekuwa wanadharau ndiye alikuwa ndani yangu. Mungu ambaye mlikuwa mnachukia na mkichukia mkiongea mabaya yake, ndio huyu ametenda hivi. Iliwabidi Wafilisti wote wapige magoti kwa ule kijana walidharau, wakamwambia tumesema kama agreement yenye ambayo tulikubaliana tukue watumwa wenu. Sasa hivi mtufanyie venye mnataka, tumesarenda, tumejipeana kwenu katika jina la Yesu. Ninainua mkono kama nabii wa siku ya leo na kama kuhani wako, ya kwamba Wafilisti wote ambao wamekudhihaki na wamekudharau siku ya leo wakupigie magoti na wainue mikono waseme leo we surrender to you in the name of Jesus. Shida yote ambayo umeipitia, hali yote ambayo umeipitia, leo ikuinulie mikono iseme enough it is enough, katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kilikuwa kinafanya Daudi auwe Goliatho si kwa sababu tu aokoe Wafilisti, sio kwa sababu tu aokoe watu wao. Kile ambacho kilifanya Daudi auwe Goliatho ni kwa sababu Daudi, mafuta ya Bwana ilikuwa inamtafuta, ufalme wa Bwana ulikuwa unakutafuta, ufalme wa Bwana ulikuwa unatafuta Daudi. Wapendwa, niwaambia, mahali ambapo tumefungiliwa, mahali ambapo tumezuiliwa, hapo ni kidogo sana. Kile ambacho Mungu anataka, anataka tusonge mbele, anataka tung'ang'ane. Tukishamaliza kuua Goliatho, ufalme utaanza kukutafuta, ufalme utaanza kukutafuta, ukuu utaanza kukutafuta. Ukishaua Goliatho, pesa itaanza kukutafuta. Ukishaua Goliatho, biashara yako itafanya vizuri. Ukishaua Goliatho, ndoa yako itakuwa nzuri. Ukishamalizia Goliatho, mambo yako yote itakuwa sawa. Ninataka mtu apige high five, useme kwa jina la Yesu, ufalme ambao unanitafuta, ufalme ambao unanitafuta, ufalme ambao nimewekewa, ufalme ambao uko mbele yangu, leo naua Goliatho, leo naua Goliatho. Wanaweza kuwa wanaona bado Goliatho akiwa peke mbele yako, wanadhania Goliatho atakumaliza, lakini Goliatho ako mahali pale, sio tu akumalizie. Baada ya kuua Goliatho, nitakuwa mfalme, nitaanza kutawala. Baada ya kuua Goliatho, kuna kiwango nitaingia. Baada ya kuua Goliatho, kuna kiwango nitafika, kuna hali ya anga nitafika, kuna hali ya kiroho nitafika. Maombi yangu itaongezeka, kujitolea kwangu itaongezeka baada ya kuua Goliatho. Simama kwa miguu yako. Shalalalalala. Praise and worship. Praise and worship.